Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, u buheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe vile hali ilivyo haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Viongozi wote ambao wamekalia kwa viti mbalimbali kuanzia kiti cha uwakilishi wodi, ubunge, useneta, ugavana, uwakilishi ya kina mama, rais, sasa hivi penye wapo kuna mchakato ulianzishwa wa Niko Card umerusha uoga kwa hao wote ambao wamekalia kwa viti, kwa sababu hali hatari imetangazwa haswa katika uchaguzi ujao wa 2027. Vijana hawa wa Gen Z wamevamia vituo mbalimbali vya upigaji ama kusajili kura humu nchini, IEBC kusajiliwa kwa fujo ili kubadilisha uongozi 2027. Leo ni tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2026, mwisho ama ni siku ya mwisho katika mwezi huu wa tatu, siku ambayo tume ya IEBC na mipaka humu nchini ilifungua usajili wa wapiga kura wapya humu nchini. Vijana wa Gen Z wengi tena zaidi wameweza kujitokeza katika sehemu mbalimbali zikiwemo Mombasa, Nairobi, Nakuru, Kisumu, kila mahali kusajiliwa kama wapiga kura ili kubadilisha uongozi 2027. Naomba tu tukaweza kusikiza vile wametishia baada ya kusajiliwa wengi na wanaendelea kusajiliwa sasa hivi wakati tunaenda hewani. Naomba kuweka baadhi ya vijana wa Gen Z vile wanasema ya kwamba hey, Tuko Card ni mchakato ambao ulianzishwa na vijana wa Gen Z watabadilisha uongozi humu nchini. Naomba tuwasikize kwanza, lakini kabla niweke hizo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Tutakalo kule kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapokuweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Tusikize vijana hawa wa Gen Z.
Tuko Kadi is not a Nairobi-based initiative. It's a Kenyans-led initiative. As the young people, we are going to come out to register, to vote in large numbers compared to what happened in the last election, where at least 8 million Kenyans did not come out to register for voting. My next biggest call to the youth is turning up as alternative leadership, turning up as aspirants in these different dockets. So turning up for MCA seats, turning up for MP seat, turning up for the senatorial, the gubernatorial, and women rep, and even the presidency. It is our time to make change. Come 2027, we'll be at least 14 million young people in the ballot. That means we have the voice.
Umesikiza vile wamezungumza baadhi ya vijana hao wa Gen Z ambao walianzisha programu ya Niko Card kuhamasisha wote, kila mmoja yuko na card ya kupiga kura 2027. Vijana hawa sio tofauti na wale ambao waliweza kuandamana kupinga finance bill ya 2024, wakati baadhi ya viongozi walisema ya kwamba hawa ni upepo tu ambao unafuata ama pendela inafuata upepo, yaani watapita tu, hamna mabadiliko ambao watafanya. Vijana hawa hawa ni wale ambao walifika katika bunge la kitaifa. Vijana hawa hawa ndio hawa waliweza kuangusha baraza la mawaziri na Ruto akalazimika kubadilisha baraza la mawaziri. Hawa hawa ndio hawa wamevamia vituo vya usajili wa kupiga kura IEBC humu nchini ili kusajiliwa na kuwa na Protector, ambayo ni kadi ya kupiga kura ili kubadilisha uongozi 2027. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the mission that is behind Tuko Card program. Hichi ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Number one, New Leadership 2027. Uongozi katika uchaguzi ujao wa 2027 utakuwa umebadilika humu nchini. So expect all seats, yaani viti zote za uongozi kuwa na vijana. Wait and see. Sasa kwa sababu wanataka kusajiliwa zaidi ya milioni 6, waongeze wale ambao walikuwa tayari wamesajiliwa na watabadilisha uongozi 2027. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanasiasa, mimi si mwanasiasa na siwanii kiti cha chochote cha uongozi, lakini ikiwa wewe ni mwanasiasa, wewe ni kijana, mjitokeze muwanie viti za uongozi, mtapewa tu. Lakini ikiwa utaonyesha, kwa sababu wamesema ya kwamba lazima wahakikishe yule ambaye anachaguliwa ni msomi, ameenda shule, amesoma, ametrain, kwa sababu kuna wale ambao waliweza kumaliza vyuo vikuu, wako hapa nje wanatembea kwa miguu hapa na pale kutafuta kazi, hamna kazi. Sasa lazima uwe msomi ndio hao wasomi hukuchague, na lazima utoe ahadi ambazo unaenda kutimiza. Ni agreement, kama utimizi unaondolewa 2032. So kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni kuhakikisha ya kwamba New Leadership 2027, yani uongozi mpya katika uchaguzi ujao wa 2027, kuanzia kule chini hadi juu. Number 2 ni kadi hii inamaanisha nini? No, ama tuseme end of tribalism in Kenya. Tumefika wakati mambo ya ukabila yanastahili kufikishwa mwisho. Naona chama kinaanzishwa cha kisiasa kinakuwa cha eneo fulani, eneo fulani. Yaani kuna ukabila mwingine ambao unaonekana, ingawa tuliweza kufutilia mbali ukabila katika taifa letu la Kenya kama njia moja ya kumaliza mambo ya umaskini, watu wasome, hayo yote, lakini tumeshuhudia usajili wa ama kuanzishwa kwa vyama vya kisiasa mpya ambavyo vinaanzishwa eneo fulani, eneo fulani. Ni mmesikia hayo. Hata nilisikia ODM ikisema ya kwamba mambo ya zoning lazima yafanyike kama wako na uungwaji mkono eneo fulani, kama wanaunga mkono ama wanaenda kufanya kazi ya kushirikiana na Ruto, UDA isi thubutu kusimamisha mtu wao katika eneo la ODM. Sasa 2027 hamuna hivyo. Mambo hayo hayatakuwa. Mambo ya ukabila yatakuwa yamefikishwa mwisho. Kwa hivyo tutarajie Kenya mpya. Tutarajie uongozi mpya. Tutarajie maendeleo kuanzishwa kufanywa humu nchini, kwa sababu imefika wakati ni kusema na kutenda. Kwa hivyo hata Ruto niliona alikisema ya kwamba yuko tayari kwa kadi, ama tuko tayari kwa kadi, kwa sababu kulingana na yeye aliweza kudhibitisha kwamba yale ambayo amefanya, amefanikisha kwa miaka 3 iliyopita, yanaweza kuhakikisha amechaguliwa tena 2027. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are now, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.